Yes bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media? Karibu tuyazungumze mengi yaliyojiri kunako anga la kimichezo. Niko na shabiki kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba, Dr. Mo, Dr. Mohamed Hamis. Bana, leo nitamuuliza hii dokta, kwanza hii jina la dokta ni dokta asilia ama ni dokta tu kaamua kujipa ili mambo mengine yaendelee? Lakini bwana, kubwa kuliko huko kunako klabu yake unaambiwa kuna mtu anaondoka ili hali bado wanampenda kwamba hawataki kuachika, lakini ndio ishakuwa hivyo. Dr. Mo, kwema?
Kama naambia.
Umekucha?
Nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Umekuwa mdogo sana kama Piliton baada ya kusikia Fadlu na yeye.
Ah, huwezi kufurahia. Huwezi kufurahia kwa sababu anaondoka kipindi gani? Anaondoka tayari CAF Champions League first leg kwenye hatua za awali imeshaanza. Lakini pia anaondoka ligi tayari imeshaanza, ligi kuu Tanzania bara. Manake you can't be happy kwa sababu ndio kocha ambaye alikuwa na mbeba maono. Amekaa na kikosi kule Misri Ismailia, akiwa na ana train, ana initiate mifumo, tactics, tactically nini ambacho anakwenda kuachieve kwenye msimu huu, unaelewa? Lakini pia ameiandaa saikolojia ya wachezaji, umeelewa, kuelekea msimu mpya wa ligi kuu Tanzania bara. Alafu ghafla anaondoka, anatuacha njia panda, anatuacha njia panda tukiwa na ratiba ngumu. Kesho kutwa tuna mechi ya ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Fountain Gate FC, lakini tarehe 25, tarehe 25, tarehe 28 tuna mechi nyingine dhidi ya Gaborone CAF Champions League second leg kwenye preliminary stage Benjamin William Mkapa. You see, ni ratiba ngumu ambayo tumeachiwa without kocha na bila hiyo technical bench. Sasa how can we be happy kwa staili hii? Maana yake hatuna furaha.
Kwa hiyo tushe kusema Fadlu Davids ni kocha ambaye tangu anze kuishabikia Simba anaondoka ile hali bado unamhitaji, bado unampenda.
Yes, mimi Fadlu naondoka nikiwa bado namtaka, nikiwa namhitaji, nikiwa nampenda, lakini hakuna namna, kwa sababu kila ene mwanzo linakuwa na mwisho wake. Hakuna marefu asiyokuwa na ncha. Huwezi kulazimisha maji kupanda mlima.
Dr. Mo, Maneno yamekuwa ni mengi sana, wengi wakijiuliza imewezekana vipi uongozi wa Simba Sports ukamwachia Fadlu Davids ndiye ambaye afanye scouting kwa maana ya kusajili wachezaji wa asilimia kubwa waliokuja pale kwa dirisha hili kubwa la msimu huu unaokwenda ulioanza sasa hivi amehusika yeye kwa asilimia kubwa, lakini inakuwaje wakamwacha tena aondoke? Timu itateteleka kujua kocha mpya, na ukizingatia Fadlu ndo alifanya hivyo kwenye kusajili hao wachezaji.
Mimi niseme tu kwa nini aliomba mandate hayo? Aliomba asajiliwe, aliomba asajili wachezaji yeye, mamlaka awe nayo yeye ya kusajili wachezaji, huku hali ya kuwa anajua anatuacha. Alitukosea sana, ametukosea sana kwa sababu katusajilia watu ambao anajua hatawatumia yeye,
Hatawatumia yeye.
Hatawatumia yeye. Kasajili watu ambao anajua hatawatumia yeye. Ni kosa kubwa. Alipaswa tusajilie watu aliyakuwa yeye ataendelea kubaki kwenye kikosi, ataendelea kubaki kwenye kikosi na mwisho wa siku awatumie yeye kwenye ligi kuu Tanzania bara.
Kwenye kile ambacho kinazungumzwa kwamba pengine kuna hujuma zinaendelea ndani ya klabu baina ya uongozi na uongozi, kwa maana kuna pande mbili pale zimejigawa, wengine wakiwa wanamwambia Fadlu fanya hivi, wengine wanamwambia Fadlu fanya hivi. Kocha anachanganyikiwa, anaiona vision ya timu na maono yake inakuwa ni vitu vile tofauti, ameamua kula nyoya.
No, sio kwamba kuna mvutano, na mimi siwezi kuconfirm kwamba kuna mvutano ndani ya klabu ya Simba, ila nasema tu kuondoka kwa kocha ni jambo la kawaida, ila zipo sababu. Inawezekana mimi sijazijua bado, lakini zipo sababu ambazo zimepelekea yeye kufanyaje kuondoka. Lakini akaangalia ofa ambayo ameipata kwa Raja Casablanca ni ofa ambayo ni kubwa, mshahara mara tatu zaidi ya mshahara ambao anapata Simba. Ingawa rais wa heshima Mohamed Dewji Mo wa klabu ya Simba alifanya jitihada kubwa za kutaka kumuongezea hata mshahara ili aweze kuendelea kubaki ndani ya club, lakini imeshindikana, unaelewa. Kwa hiyo niseme tu inawezekana pia sababu mojawapo kubwa kuondoka, wamekuja watu na msuli mkubwa ambao mpaka wameweka hela nyingi kushinda sisi, wameamua kumchukua.
Ukiangalia hela ambayo Simba wanampa Fadlu kwa mwaka mzima ni hela nyingi sana. It's almost 1 2 billion kwa muda wa mwaka mmoja. Kwa hiyo ni hela nyingi ambazo Simba wanampa. Kwa hiyo inawezekana wao wamefika parefu zaidi yetu sisi na ameopti kwa sababu mpira una maisha mafupi, akaamua kwenda akatuacha sisi. Lakini kama kuna hizo internal factor kwenye management ambazo zimepelekea aondoke, mimi bado sijazipata, lakini inawezekana kuna sababu zipo au hazipo pia.
Wanasema Fadlu ndiye ambaye ameitengeneza Simba kwa maana ya msimu uliokwisha ule wa kipindi wa msimu juzi, akasajili wachezaji wengine, tukaona Simba inatengenezwa. Msimu huu amekuja kuiboresha ili kwa ajili ya kupata vikombe. Na hata kwenye tamasha la Simba alivyotambulishwa Simba Day, alisema huu ni msimu wa mafanikio, ni msimu wa vikombe. Wonderful enough, uongozi wenu ukaamua kuachana naye. Itoshe kusema kweli Simba haina hela ya kumlipa Fadlu Davids, ili hali ilishawahi kumlipa Black Benchika zaidi ya milioni 80 kwa mwezi kama mshahara wa kocha. Inakuwaje wanashindwa kufanya hivi kwa Fadlu Davids?
Hawajashindwa Simba hajashindwa kumlipa kocha Fadlu, watu wanatakiwa wajue. Tumeshamlipa Benchika sio milioni 80, ilikuwa milioni 113 kwa mwezi huu. Na alikaa msimu mmoja hapa, unaelewa? Maana yake Simba tuna hela za kumlipa huyu kocha Fadlu na kocha wote yule Afrika tukimhitaji. Isipokuwa wakati mwingine ni mapenzi, ni matakwa mwenyewe ya mtu mwenyewe kwamba ameshasema anataka kuondoka, hawezi tena kuendelea kuwa na nyinyi. Kwa hiyo ni matakwa yake. Kwa hiyo huwezi kumlazimisha, unamlazimisha anakuambia mimi sitaki kubaki, nataka kuondoka, utafanyaje? Hata kama una hiyo hela ya kumlipa, si inabidi tu ukubali aondoke. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba yeye ndo ametaka kuondoka, tumemtakia kila la heri.
Yuko Matola pale hivi sasa kama kocha ambaye tunasema anakaimu katika nafasi hizo, kwa maana mchezo wa ligi ambao utachezwa huo kesho kutwa hapo, yeye ndo atakuwa kocha, huku mkiendelea kusubiria ujio wa kocha mwingine. Lakini wengi wakimulika kwamba kocha Miguel Gamondi ndiye kocha ambaye anaifaa Simba Sports Club, lakini pia Singida yenyewe kupitia msemaji wao walisema wao bado hawajaona taarifa hizo. Ni kweli pia na nyie mnavutiwa na Miguel Gamondi kama miongoni mwa kocha ambaye ashaye kuadhibu kipigo cha goli 5?
Kwanza usajili wa kocha ni tofauti na usajili wa wachezaji. Usajili wa kocha taarifa haiwezi kwenda kwenye klabu. Watu wanatakiwa wajue. Taarifa inakwenda kwa kocha.
Moja kwa moja. Kwa sababu klabu haimmiliki kocha.
Umeelewa vizuri. Yaani leo unapomuuliza Hussein Masanza anakuambia hatuna Singida, hatuna taarifa hiyo. Yeye kama nani? Yeye yuko sehemu ya management ya Singida Black Stars. Sio management ya kocha. Kocha na management yake, na ndio maana hata taarifa ya kuondoka kwa Fadlu Simba hajafahamishwa. Fadlu ndo amewaambia Simba nataka kuondoka baada ya kukubaliana na hao wakubwa ambao wanamtaka. Umeelewa? Kwa hata kwa Masanza kwa kujibu hata taarifa hiyo haijafika klabuni. Kwanza amekosea na labda hajui kile anachokisema. Taarifa hiyo hawezi kuwa nayo yeye kwa sababu yeye sio Gamondi. Na wala yeye hayupo kwenye management ya Gamondi. Taarifa nayo atakuwa nayo Gamondi na management ya Gamondi. Unaelewa? Kwa hiyo inawezekana taarifa za kumtaka kocha Gamondi zipo kweli na mimi nimezisikia, ni moja wa makocha ambao Simba tunakwenda ku approach, lakini pia kuna kocha John Chavez, kocha wa ASEC yupo kwenye daftari, lakini pia kuna kocha Mohamed Nasreddine Nabi yupo kwenye pepa, lakini pia kuna Sven Vandenbroeck pia yupo kwenye pepa. Hawa ni makocha wanne ambao mmoja wapo anaweza katangazwa leo ndani ya klabu ya Simba.
Dr. Mo, katika hawa ambao umewataja, unaona nani ambaye huenda labda anakwenda kufiti moja kwa moja na kuichukua Simba pale ilipoishia na kuondoka nayo kuifikisha nchi ya ahadi? Nasreddine Nabi, Sven de Bridge, lakini pia Miguel Gamondi na mwingine kuna mmoja umemtaja sijamshika vizuri. Unadhani nani ambaye anakwenda kufiti moja kwa moja ukasema huyu tukimpata Simba tutakuwa tumepata replacement bora kwa Mwalimu Fadlu Davids?
Mohamed Nasreddine Nabi ni kocha mzuri sana ambaye amefundisha kwenye vilabu vikubwa barani Afrika. Na sisi Simba tulimuona Mohamed Nasreddine Nabi kabla hata Yanga hajamuona. Wakati huo anafundisha Al Merrikh ya Sudani. Sisi tulikuwa kwenye CAF Champions League tukatoa draw Sudani, tukaja hapa tukawapiga bao 2 Benjamin Mkapa kama unakumbuka hiyo mechi. Na baadaye tukawaita kwenye Simba Tournament Cup, kwenye Simba Super Cup kama unakumbuka, wakashiriki pia tukawafunga bao 4 kama unakumbuka. Kwa hiyo ni kocha ambaye Simba tunamjua, tulishawahi kumapproach kabla hata Yanga. Na wakati anakuja Tanzania kuja kujiunga na Simba, kujiunga na Yanga, kwenye press conference yake ya kwanza tafuteni, alisema naishukuru Simba kuwa hapa. Nilijua nakuja kujiunga na Simba, kumbe nimeangukia timu nyingine. Kwa hiyo press conference ipo hicho kipande. Kwa hiyo maana yake wakati Nabi anakuja Tanzania alijua kuja kujiunga na nani? Na Simba. Kumbe baadaye michezo ikafanyika, akaenda kucheza wapi? Kujiunga wapi?
Kwa hiyo ni kwamba Mwamba sasa anaweza akarudi sasa kwenye timu yake, tunasema kama timu ya ahadi.
Kwa hiyo huyu ni Huyu ni mmoja wa makocha wazuri sana ambao ndio wameitengeneza Yanga leo unaiona hii. Huu ukali wa Yanga unaona hii.
Ni effect au madhara makubwa aliyoyaacha au athari kubwa aliyoiacha, athari nzuri aliyoiacha kocha na Mohamed Nasreddine Nabi.
Kwa upande wa Nasreddine Nabi.
Yanga ina spirit ina kupambana dakika 90 bila kuchoka mpaka kipenga kilie, ni Yanga Nabi. Kwa hiyo mimi kwangu mimi kocha Nabi namuona ni mzuri zaidi. Gamondi ni mzuri sana, naamini kwenye soka la vijana. Kwanza nimalizie kwenye Nabi. Nabi pia ni kocha ambaye aliwaamini vijana akina Dennis Nkane, kina Kibwana Shomari, alikuwa anawapa nafasi na ndio kocha ambaye alianza kuboresha na kuinua vipaji vya wachezaji wengi wa Yanga ambao alikuta wanaozea benchi.
Wengi walikuwa wanacheza kila mmoja.
Yeye akaamua kuwa convert kutoka kwenye benchi kuwa player material.
Kwa kifupi, Nabi ni kocha ambaye anapanga wachezaji kutokana na mechi, sio kwamba nina first 11 hii mechi nataka nani ndo anapanga.
Yes. Nabi ndo aliyemswitch Faisal kutoka kwenye eneo la kiungo kwenda kwenye namba 10.
Yes, namba 10.
Unaelewa suri? Na alipokuja kwenye eneo la namba 10 akawa mchezaji hatari zaidi mpaka saa hizi ndo 10 bora Tanzania na Afrika. Huyo Faisal. Ni matokeo ya Nabi. Fei anamwambia kocha mimi nacheza namba 6, akamwambia no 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 no. I'm a coach. Unaona suri?
Twende juu pale.
Nenda juu. Kocha mimi I'm prefer to play number 6 Shinxit. No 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 no. Nenda juu. Yaani mwisho wa siku Faisal akakopi kwenye eneo namba 10. Leo Faisal atamtoa namba 10.
Hauwezi kumtoa. Ana enjoy.
The most creator kwenye namba 10. Na enjoy kucheza namba 10. Hiyo kazi ya Nabi. Kwa mimi to me kwa makocha wote hawa ukiniletea Nabi naweza kupiga big yes au big tick. Gamondi ni kocha mzuri, is okay. He's a good coach, amefundisha huko alikokuwa kwa CV mbalimbali, lakini amekuja Yanga Afrika amefanya vizuri, amechukua taji, kachukua FA, kachukua ngao. Amefikisha Yanga finali ilikuwa ni Nabi, ndio na finali ya CAF Yanga.
Finali, yes. Gamondi. Yes.
Kwa hiyo Nabi amechukua tu taji la NBC Premier League, amechukua na FA, akachukua na ngao. Ni kocha mzuri then
Na usisahau kwamba aliifunga Simba mara 5.
mara tatu.
Kwa maana aliyofunga Simba goli 5 nilikuwa namaanisha hivyo.
Goli 5 ile atufunga, ni kweli tunakubali. Kwa hiyo ni kocha mzuri ambaye mimi namuona naye pia ana nafasi. Lakini pia Juan Chavez ni kocha wa ASEC, hamna asemjua, lakini shida ya Juan Chavez ni kocha ambaye anaamini sana kwenye kudevelop wachezaji. Sasa project hizo kwa Simba bado. Simba tuna academy tuna under 20, hatuna academy. Hiyo under 20 ni wangapi ambao kila mwaka wanapanda timu ya wakubwa?
Wachache.
Hatuna ile specific academy, lakini yeye anatamani sifa yake kubwa ya Juan Chavez imekuja kuwatoa vijana kuna academy kuja kuwatumia juu.
Atoe vijana chini ndo awatumie.
Yeye asajili wachezaji na majina. Kitu hicho ambacho Simba ni timu ina pressure, inahitaji big result nao.
Na Big BRN
Yaani ukija Simba wanataka big result nao kwamba sasa hivi ni matokeo tupate sasa hivi. Kwa hiyo naona kazi hiyo itakuwa ngumu kwa nani? Kwa Juan Chavez.
Kwa Joe Chavez, yes.
Hata Kishingo kapita Simba, amecheza, amefundisha Simba kwa mafanikio makubwa. Baadaye akaenda Wydad timu za taifa, baadaye ameenda Wydad Casablanca, kaipeleka nusu finali ya CAF Champions League, umeona baadaye ndio akawa wamemtoa. Kwa hiyo mimi tumii kwa makocha wote wawili naona wana nafasi kubwa, Nabi pamoja na Gamondi.
Tumalize na hili mwenendo wa timu yenu, namna ambavyo inacheza Dr. Mo. Tumeona katika mchezo wa kwanza kule Botswana dhidi ya Gaborone jinsi ambavyo wamecheza, wameshinda, lakini wengi hawakufurahishwa. Ni ile kwamba jini katoka lakini kiti tuwekeje? Yes, jini katoka lakini kiti hoi. Watu wote hamkufurahishwa na namna ambavyo Simba ilikuwa inacheza. Dr. Mo, wewe ni miongoni mwao ambao hamkufurahishwa na Simba, ama ulisema kwamba hii ni namna ya timu kubwa jinsi ambavyo zinacheza?
Mimi nimeipongeza timu yangu baada ya kupata ushindi. Nimeipongeza timu yangu baada ya kupata ushindi kwa kile ambacho kimetokea. Tumepata ushindi. Cha kwanza ni kupata ushindi. The rest ni mambo ya kawaida, ni mbwembwe tu na ni mapambo. Kwanza tumeshinda, ni jambo la kujipongeza na kuipongeza klabu yetu, benchi la ufundi, wachezaji na viongozi ambao waliambatana na klabu kwenda kutafuta alama tatu za ugenini au ushindi wa ugenini. Pili ni namna ambavyo tumecheza. Ni kweli hatujacheza mpira wa kuvutia na nadhani kwa sababu ya pia ugeni wa kikosi ambao tunacho, lakini pia maingizo mapya ambayo tumeingiza sisi kwenye kikosi chetu. Ukiangalia wachezaji wengi ambao wamecheza juzi walikuwa ni wapya ambao ukitizama wanahitaji mpya, wanahitaji nafasi ya kuzoeana vizuri ili waweze kukupa kile ambacho wanakihitaji, unanielewa? Hiyo inaweza kuwa sababu ya Simba kutokucheza vizuri juzi. Lakini kutokupata shot on target nyingi, tumepata shot on target moja, maana yake nadhani mpango kazi wa mwalimu mwenyewe kulingana na mechi husika. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba hii timu inahitaji muda ili iweze kuzoeana, inahitaji muda ili iweze kumatch, inahitaji muda ili iweze kufanya vizuri zaidi ya hapa ambako ilipotokea.
Mimi nikushukuru kwa wakati huu.
Kila la heri.